Yes, bwana mambo vipi? Ujambo na karibu Bio Media, kituo chako bora jasogezea update zote kali za mastaa mbalimbali ambazo zina trend kila siku ndani na nje ya Tanzania. Ungana nami presenter wako Biologist Andrew mambo kwa mwisho update kwa kubonyeza neno lililoandikwa subscribe, lakini pia unaweza turn notification kwa kubonyeza alama ya kengele. Itakuwa rahisi sana kupata mfululizo wa habari zetu zote ambazo kuna trend hapa Bio Media kwa wakati. Yes bana, moja studio ambazo ndio kumegea ndani hivi sasa kwa mitandao ya kijamii, moja studio ambazo zina trend na kuzua mjadala mingi sana. Hii ni baada ya dada taifa all the way from Marekani, hapa namzungumzia bidada Mange Kimambi bana kutoboa siri yanayoendelea baina ya mamake na Diamond. Hapa namzungumzia Bi Sandra aka Mama Dangote, lakini pia na mamake Zuchu. Hapa namzungumzia bibi ya DJ Omar Kopa, nguli ya muziki ameondoka tarabu huko visiwani Zanzibar, na kuzungumza kusema kwamba mamake na Diamond na mamake Zuchu bana wamenuniana, kwa maana kwamba hawaongei. Hii ni kutokana na kile ambacho kimeonekana kwamba mamake na Diamond kama vile amekuwa akichukia mara kadhaa kumuona Zuchu akiwa kwenye maisha ya bwana mkubwa Diamond, na tokea Zuchu atangaze kurudi kwenye maisha ya Diamond bana, kiukweli Diamond imeonekana kwamba yuko busy sana mwanadada Zuchu kuliko mama yake. Sasa kitendo hiki bana kimekuwa kikimuumiza sana mama yake na Diamond, ndio maana ametengeneza mazingira ya fitina kutaka kumuondoa mwanadada Zuchu, na mara kadhaa kila akitengeneza fitina kumuondoa Zuchu imeonekana kwamba kama vile kigonga mwamba, ndio hiki ambacho kimekuwa kikipelekea kusababisha mama yake na Diamond bana kumind mara kadhaa. Ni kauli ambayo amezungumza mwanadada Mange Kimambi all the way from Marekani. Hii ni baada ya kuruka live kupitia mtandao wake wa TikTok na kuwaeleza mashabiki yanayoendelea baina ya mama yake na Zuchu pamoja na mama yake na Diamond, na kuzungumza hayo baada ya Zuchu kuonekana kwamba amerudi kwenye maisha ya mzee mzima Diamondplatnumz. Ni jambo ambalo kiukweli limekuwa likitrend na kuzua mjadala mingi sana kwa mitandao ya kijamii. Sasa kitu ambacho amekizungumza mwanadada Mange Kimambi ni kwamba ukitaka kuamini hili, pitia kwenye kurasa zao za Instagram, ikiwemo kurasa ya mamake na Diamond pamoja na mamake Zuchu, utaona hiki ambacho nimekizungumza, kwa maana kwamba mamake Zuchu amemfollow bado mamake na Diamond, lakini mamake na Diamond alimfollow kipindi fulani hivi mamake Zuchu, lakini juzi ameamua kumunfollow mamake na Zuchu, lakini pia ameamua kumunfollow mwanadada Zuchu. Na hata kipindi fulani hivi alifanya hivi kwenye interview fulani hivi, wakati amehojiwa na moja chombo cha habari hapo kwenu Tanzania, alizungumza mamake na Diamond kusema kwamba haoni sababu ya kumfollow mwanadada Zuchu kwa sababu yeye sio mtu ambaye anafuatilia muziki wa Zuchu, kwa kwamba sio shabiki wa Zuchu. Sasa kitendo cha mamake na Diamond kuzungumza haya kiukweli kiliwashangaza baadhi ya mashabiki, kwa sababu tunaona Zuchu huyu ambaye amekuwa akimzungumzia ni miongoni mwa wale ambao amekuwa karibu sana mtoto wake Diamond, kwa kwamba muziki wa Diamond umekuwa ukibebwa na mwanadada Zuchu. Sasa kama support muziki wa Zuchu, dhahiri shahiri kwamba support muziki wa Diamond, kwa sababu huyu Zuchu ambaye tunamuona hapa yuko mikononi kwa bwana mkubwa Diamond, kwa kwamba kila ambacho amekuwa akifanya mwanadada Zuchu watu wengi wanaamini kwamba kinatoka kwa Diamond. Sasa yeye kuzungumza ile kauli kusema kwamba sijui anashindwa kumfollow mwanadada Zuchu kwa sababu sio shabiki yake, sijui afuatilie muziki wake, kiukweli alikuwa kama vile akimkosea. Lakini yote haya Mange Kimambi ameeleza kusema kwamba mamake na Diamond amekuwa akiyazungumza haya lengo tu na nia kutengeneza mazingira kutaka kumuondoa mwanadada Zuchu. Lakini pia Mange Kimambi alitoboa siri kusema kwamba mara kadhaa mamake Diamond bana alidiriki kuwarudisha baadhi ya wanawake ambao alitoka nao bwana mkubwa Diamond, ikiwemo mwanadada Tanasha Donna, lakini mwanadada Zuchu kama vile hakuwa haoni vile, kwa maana kwamba kama vile alikuwa anatengeneza mazingira ya kuendelea kubaki kwa bwana mkubwa Diamond, kwa maana kwamba mamake na Diamond amekuwa akitumia nguvu kubwa sana kutaka kumuondoa mwanadada Zuchu kwenye maisha ya bwana mkubwa Diamond, lakini imeshindikana, kwa maana kwamba Zuchu ni mfupa mgumu kwa mzee mzima Diamond. Ni kauli ambayo amezungumza pia mwanadada Mange Kimambi all the way from Marekani juu hiki ambacho kimekuwa kiendelea kutrend na kuzua mjadala mingi sana kwa mitandao ya kijamii baada ya kuonekana kwamba mamake na Diamond na mamake Zuchu kama vile hawana maongezi mazuri wakati watoto wao wapo wanafanya kazi. Labda tu huenda Diamond aliamua kuwatengeneza mamake na Zuchu, lakini pia mama yake mzazi, hapa namzungumzia Bi Sandra, wasiwe na mazungumzo mazuri ili aweze kutrend kwa mitandao ya kijamii. Lakini kama sio hivyo, basi tosha tu kusema kwamba hao vile bana wanakosea, lakini kubwa zaidi ni kwamba mamake na Diamond ndio anaonekana kwamba kama vile anaweka kinyongo, kwa kwamba hamtaki Zuchu, lakini pia hamtaki mamake na Zuchu, kwa sababu mamake Zuchu yeye ndiye sababu ya kumfanya mwanadada Zuchu kuwepo kwa bwana mkubwa Diamond. Bila mamake Zuchu, Zuchu asingeweza kuwa kwa Diamond, kwa sababu yeye mwenyewe mamake na Zuchu alishakuzungumza kusema kwamba yeye ndiye ambaye alimchukua Zuchu kumpeleka kwa Diamond ili aweze kwenda kufanya kazi. Lakini swala la mapenzi imeonekana tu kwamba kama vile Zuchu na Diamond wao ndo wametengeneza hayo, na yeye kama mama alimpeleka Zuchu pale ili aweze kwenda kufanya kazi. Kwa hiyo kwa kitendo cha mamake na Diamond kutengeneza mazingira kama vile kumchukia mamake Zuchu, kama vile anakosea, kwa sababu swala la mapenzi la Zuchu na Diamond ni yeye na mtoto wake, kwa maana kwamba angekaa chini amueleze mtoto wake kwamba hamuhitaji Zuchu ili awe mpenzi wake, ni bora Zuchu awe mfanyakazi wake. Lakini yote hayo inaonekana kwamba huenda mamake na Diamond alishazungumza kwa mtoto wake Diamond, lakini kama vile asikii, japokuwa baadhi ya mashabiki walizungumza sasa kwamba kinachopelekea kusababisha Zuchu kuendelea kubaki kwa bwana mkubwa Diamond ni kauli ambazo zimekuwa zikizungumzwa na baadhi ya mashabiki ya kwamba yeye hawezi kuishi bila Diamond, na ndio maana amekuwa akiwadhihirisha dhahiri shahiri kwamba hawezi kuondoka na maisha ya Diamond. Lakini pia baadhi ya mashabiki walizungumza sio kwamba mamake na Zuchu pamoja na Zuchu mwenyewe wamekuwa wakitumia nguvu za kishirikina kumloga bwana mkubwa Diamond, na ndio maana Diamond hawezi kuondoka.
Kwenye maisha ya mwanadada Zuchu, licha ya kuwa mama yake na Diamond amekuwa akitumia nguvu kubwa sana kutaka kumuondoa Zuchu. Kwa hiyo haya mambo ya kishirikina ndio ambayo anapelekea kusababisha bwana mkubwa Diamond kuendelea kuwa na mwanadada Zuchu. Ni kauli ambazo pia walizungumza baadhi ya mashabiki, lakini pia hata mwanadada Mange Kimambi aliendelea kuzungumza kusema kwamba anamshauri mama yake na Diamond awe mtu wa kuzunguka kwa wataalamu ili aweze kumuondoa mwanadada Zuchu kwenye maisha ya bwana mkubwa Diamond, lakini kama atashindwa kuzunguka kwa baadhi ya mashehe, sijui wataalamu fulani ambao wanaweza kufanya haya mambo ya kumuondoa mtu kwenye masuala ya ushirikina, basi ayasahau Zuchu kuondoka kwenye maisha ya bwana mkubwa Diamond. Ataendelea kuwa kwa Diamond siku zote, na hata kama atachukia haitasaidia chochote, kwa sababu yeye kuchukia kwake, lakini Zuchu bado yupo katika mahusiano na bwana mkubwa Diamond, haitasaidia chochote. Ni kauli ambayo pia alizungumza mwanadada Mange Kimambi kwenye hii post ambayo amepost kupitia mtandao wake wa TikTok, na baadhi ya mashabiki kuunga mkono juu hiki ambacho amekizungumza, na baadhi ya mashabiki kutengeneza mazingira kusema kwamba mamake na Diamond kama vile anakosea hivi kumchukia mamake Zuchu, ni heri angetengeneza mazingira ya kuzunguka kwa wataalamu ili aweze kumuondoa mwanadada Zuchu kwenye maisha ya bwana mkubwa Diamond bwana ambaye ni mtoto wake. Ni jambo ambalo kiukweli limekuwa likitrend na kuzua mjadala mingi sana kutoka jamii baada ya mwanadada Mange Kimambi kutoa hiyo siri kusema kwamba mama yake na Zuchu, hapa namzungumzia bibi Khadija Omar Kopa, lakini pia mama yake na Diamond hapa namzungumzia Bi Sandra K Mama Dangote bana, hawana mazungumzo mazuri chini baada ya Zuchu kujirejesha mara ya pili kwenye maisha ya bwana mkubwa Diamond, kana kwamba mama yake na Diamond kama vile hapendi kumwona Zuchu akiwa katika mahusiano na bwana mkubwa Diamond, na hakuna mtu asiyefahamu kwamba mama yake na Diamond hampendi Zuchu kuwa karibu na bwana mkubwa Diamond, lakini imekuwa kama vile Zuchu mfupa mgumu king'ang'anizi, amekuwa akimng'ang'ania bwana mkubwa Diamond, mara kadhaa amekuwa akimuita mume wake. Ni kitendo ambacho kimekuwa kikimchukiza sana mama yake na Diamond, mara kadhaa akijibebisha kwa bwana mkubwa Diamond. Kwa hiyo yote haya inaonekana tu kwamba Zuchu amekuwa akitumia nguvu kubwa sana kuwa kwa bwana mkubwa Diamond, lakini familia ya Diamond ikiwa mama yake na Diamond pamoja na dada yake na timu nzima ya mama yake na Diamond hawamtaki mwanadada Zuchu awe kwenye maisha ya mzee mzima Diamond bana, lakini Zuchu yeye amekuwa akimng'ang'ania bwana mkubwa Diamond, jambo ambalo kiukweli limekuwa likitrend na kuzua mjadala mingi sana kwa mitandao ya kijamii. Sasa wewe mpenzi wa Bio Media, una nini ambacho unaweza kumshauri mwanadada Zuchu juu ya ambapo amekuwa akionekana, lakini pia una nini ambacho unaweza kumshauri mama yake na Diamond kutengeneza mazingira ya kumnunia mama yake Zuchu kutokana na haya ambayo amekuwa akiendelea kwa mitandao ya kijamii, kwa maana kwamba Diamond na Zuchu kwa katika mahusiano mama yake na Diamond apende? Drop comment hapo chini kwenye comment section juu kama ambacho tumesogezea kumhusu mama yake na Diamond pamoja na mama yake Zuchu. Baada ya kudrop comment hapo chini, tutakutana next video. I hope mmeenjoy tufikia fahamu ya kwamba mwisho ya update bwana ndio mwanzo pengine karibu kwa trend hapa Bio Media, ambacho tunakuomba tu ni kuendelea kusalia nasi bana kwa kubonyeza neno aliko subscribe, maana Bio Media ni kituo chako bora kuja kupatia updates zote za mastaa wanapenda ndani na nje nchi ya Tanzania. Kwa hiyo ili uendelee kupata mfululizo wa habari zetu, ili uendelee kusalia nasi na ili uendelee kuwa mwanachama wetu, tunakuomba bonyeze neno kwa subscribe, lakini pia utano notification kwa kubonyeza alama ya kengele ili iwe rahisi kukufikia habari zetu zote ambazo kuna trend hapa Bio Media kwa wakati, maana Bio Media ni kituo chako bora kwa ajili ya kupatia updates zote za mastaa wanaopenda ndani na nje nchi ya Tanzania. This is the voice of Biologist Andrew, the most expensive presenter from Bio Media. Baki nasi for more updates.